Ameona isiwe tabu bwana, aende kwa vile ambavyo mume wake anaamini. Unajua bwana, kwenye maisha yetu haya ambayo tunaishi, kuna vile ambavyo unaweza kukutana na mtu ambaye yeye dini yake ni tofauti na wewe, ikawa haina haja kuweza kubadili na kumfuata kwenda vile ambavyo yeye anavyoamini mtu wako. Yeye ni kumwaminisha kwamba upo karibu naye, lakini pia unakubaliana na kile ambacho yeye anakiamini. Namzungumzia bidada Paula Kajala hapa ambaye ameonekana akiwa yupo katika hijabu, vazi fulani hivi la mwezi mtukufu wa Ramadhani, vazi fulani hivi ambalo linamwaminisha na kumuonesha kwamba na yeye yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini inaonekana kwamba ni kama amefunga katika ile mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kitu ambacho kimeonekana ni kwamba yeye akiwa amevalia hilo hijabu pamoja na mtoto wake Amara, wote kwa pamoja wakiwa wameweza kuvalia hijabu, na wengi wameweza kuuliza kwamba je, ni kweli tayari kashabadili dini, ametoka Ukristo amekwenda kwa Muislamu? Na kama amekwenda kwa Muislamu ni kwamba kamfuata mtu mzima Marioo. Mbona alisikika akisema kwamba hawezi kuhama dini, imekuwaje sasa kuweza kuhama dini na kwenda kuwa Muislamu kwa mume wake? Au ni vile tu basi ameamua kuweza kujistiri kwa namna ile ambayo inamuonesha kwamba tayari kashakuwa Muislamu, lakini pia tayari pia hata Amara ambaye ni mtoto wake naye pia tayari kashakuwa Muislamu. Au iko vipi hapa katikati? Watu wamekuwa na maswali mengi sana mara baada ya kuweza kumuona bidada Paula akiwa katika hilo vazi, lakini pia mtoto wake Amara pia naye yupo katika vazi fulani vile hijabu kuanzia juu mpaka chini, kuonesha namna gani ambavyo wamejistiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unajua bidada Paula amekuwa na vitu vingi sana, lakini amekuwa ni vitu ambavyo vinamfanya kuendelea kuwa bora katika malezi kwa kipindi hichi cha hivi karibuni, kwa sababu mara baada ya kuweza kumpata mtoto lifestyle yake ilibadilika, akawa ni mtu ambaye sio mitandao sana, lakini pia achilia hivyo alikuwa ni mtu ambaye ni wa kanisani sana. Utamuona leo kaposti yupo kanisani, kesho utamuona kaposti yupo kanisani, lakini yote ni kuonesha namna gani ambavyo anataka kumlea mtoto wake katika mazingira mazuri ambayo yatamfanya aje kuwa mtoto bora, lakini pia mtu ambaye anajua mema na mabaya. Na wengi walikuwa wanasema kwamba huenda hawezi kuwa mama bora, huenda amezaa bado akiwa ni mtoto, lakini hilo ameweza kulikataa na kuweza kuonesha namna gani ambavyo yeye yupo imara na wala hakukurupuka kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kupata mtoto wao Amara pamoja na mtu mzima Marioo. Ndio maana utamuona toka pale ambapo amezaa amebadilika kabisa muundo wake wa maisha. Zamani ilikuwa ni kila siku yupo kwenye mitandao ya kijamii, utamuona Instagram, utamuona TikTok, utamuona wapi, lakini pia utamuona anaingia kwenye trend ya vitu tofauti tofauti ambavyo ni vizuri na vibaya. Lakini sasa hivi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni mtulivu, hataki kelele, hataki mambo mengi ambayo anasema yanaweza kumpotezea focus na malezi yake ya mtoto. Ni mtu ambaye amefocus kuweza kumlea Amara, ni mtu ambaye amefocus kuweza kumuonesha Amara duniani mambo yako vipi, na ni mtu ambaye amefocus kuwa mama bora kwa Amara. Hakuna zawadi nzuri kwa mtoto wako kama vile kuwa mzazi bora. Yaani wewe mtazamaji ambaye unatazama hapa Marjo TV sasa hivi, kama ni mwanaume, hakuna zawadi nzuri kuwa bora zaidi ya kuweza kumpa malezi bora huyo mtoto wako. Lakini wewe mama ambaye unatazama sasa hivi Marjo TV, hakuna zawadi nzuri kwa mwanao kama kumpa malezi bora. Maana yake hayo ndio yanakuja kumfanya aje kuishi vizuri baadaye pindi ambapo wewe haupo, lakini pia mazingira ambayo wewe hatakuwa na wewe katika mazingira mengine ambayo anaishi. Kwa hiyo malezi, kipimo bora cha malezi ni vile ambavyo mtoto wako au huyo mtoto wako ambaye umemlea anaweza kwenda kuishi vizuri sehemu ambayo wewe haupo. Hicho ndio kipimo kizuri cha malezi, na hii haitengenezwi kwa siku moja au mbili. Inahitaji kuweza kuwa mama bora, kuwa baba bora kwa mtoto wako ili kuweza kumtengenezea mazingira hayo. Kwa hiyo ameonekana bidada Paula kwamba ni bidada ambaye sasa hivi mambo yamekwenda kuwa mazuri, kwa maana kwamba namna yake ambavyo anavyovaa inaonyesha kwamba ni kama vile naye yupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maswali yamekuwa ni mengi sana kama nilivyokujuza kwamba huenda tayari kashabadilisha dini na kwenda kumfata mume wake Marioo. Kama tunavyojua Marioo ni Muislam na mambo yanakwenda hivyo kama ilivyo kawaida. Ni mtu ambaye ni Muislam na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ilivyo kawaida naye pia yupo katika mfungo. Huenda pia bidada Paula ameona isiwe tabu akamfuata mume wake huyo ambaye anatarajia kwenda kuwa mume na mke. Ni vizuri pia kuweza kuhakikisha kwamba mtoto mnamlea katika maadili, lakini pia misingi na imani ambayo imesimama. Sio mama huku baba huku, mwisho wa siku mtoto anakuja kuwa anapitia changamoto. Ni bora mnachagua sehemu moja ambayo mtakuja kumlea mtoto wenu katika mazingira hayo, lakini pia imani hiyo ambayo kwa baadaye itakuja kumpa wakati mzuri, lakini pia nia njema katika maisha yake hayo ambayo anakwenda kuyaendea huko baadaye. Comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kumuona Amara lakini pia mama yake Paula wakiwa wamevalia vazi hilo la Kiislam kuanzia juu mpaka chini, na maswali yalikuwa ni mengi kwamba huenda kashabadili dini. Tutakwenda kusoma baadhi ya comment tuweze kujua watu pia wameweza kuzungumza nini, lakini pia kipi ambacho wenyewe wanadhani mara baada ya kuweza kumuona Paula akiwa amevalia vazi hilo la Kiislamu, hijabu kuanzia juu mpaka chini, lakini pia mtoto wake naye amepiga full tinted kuanzia juu mpaka chini. Na kizuri zaidi ni kwamba mtoto wake amekuwa ni mtu ambaye haonyeshi kuweza kuona anaonekanaje, yani ile sura wameificha, yani akishaonekana hivi wanamgeuza.
Mgongo, anamgeuza kichwa ili asionekane tu kwa watu, ili mradi tu watu wasione jinsi ambavyo anavyofanana Amara. Sijajua shida ni nini au nini ambacho anakilenga, lakini ndio kweli huu. Comments ni nyingi, nitakwenda kusoma baadhi yake tujue watu wanasemaje. Wanasema kwamba jamani, tayari ulishabadilisha dini, umemfuata mume wako. Hii kweli mapenzi yana nguvu sana katika maisha ya ulimwengu, na mimi nilijua tu lazima uweze kumfuata mume wako. Wanasema kwamba mimi nampenda Amara ili hali bado ni mdogo, siwezi kuishi bila yeye, nilindieni, nitunzieni, mimi ndio mwenza wake huko baadaye, haijalishi ni miaka mingapi, lakini tamsubiri. Mwingine anasema kwamba mwanaume ana nguvu sana kumbadilisha mwanamke kwenye dini. Nitaka nishangae Marioo angemfuata bidada huyu Paula, ili hali Paula ndo alikuwa na wajibu wa kuweza kumfuata Marioo. Mwingine anasema kwamba hongera sana Marioo kuweza kutuongezea namba, kuweza kutumfanyia dada yetu kuweza kubadili dini. Hongera, nimefurahi kuweza kumuona akiwa tayari kashabadilisha dini na ni sasa hivi ni Muislamu. Mwingine anasema kwamba tayari tushamfuata Marioo, nilijua tu lazima itokee hivyo kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutoboa kutokumfuata mume wako, kwa sababu wanaume wana nguvu na ni rahisi sana kwa mwanamke kubadili dini kumfuata mwanaume. Mwingine anasema kwamba mwanamke hana dini, mwanamke dini yake ni ile ambayo atamkuta mwenza wake. Mwanaume akiwa ni Muislamu, mwanamke atakwenda kuwa Muislamu, mwanaume akiwa ni Mkristo, mwanamke atakwenda kuwa Mkristo. Sishangai kuweza kumuona bidada Paula akiwa tayari ni Muislamu. Ni mambo ya kawaida kwenye maisha ya mahusiano pamoja na ndoa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kumuona bidada Paula akiwa anaonekana katika vazi la hijabu kuanzia juu mpaka chini, akiwa na mtoto wake pia anaonekana katika muonekano huo kuanzia juu mpaka chini. Mtazamaji wa Marjo TV, kwako wewe upande wako ukitazama hii taarifa, lakini pia ukimtazama Paula pamoja na Amara jinsi ambavyo wanaonekana, ni kweli kwamba hawa watu tayari walishabadilisha dini. Paula ni Muislamu, lakini pia Amara tayari ni anaishi katika dini la baba yake, kwa maana kwamba Uislamu. Unaweza kudondosha comment yako hapo chini, lakini vizuri pia ukaendelea kusubscribe, ukaendelea kushare kwa wengine, wewe kwanza kuwa unapata taarifa zetu kupitia Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata taarifa za masuperstar nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.